Kupigia darubini tu suala la homa ya korona. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Baada ya tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC kutoa fungu la marupurupu ya wahudumu wa afya, nyufa zimeanza kuzuka kati ya wahudumu wa afya. Sasa muungano wa madaktari nchini KMPDU unasema madai ya viongozi wa miungano mingine ya wafanyikazi wa afya kusema madaktari wamependelewa hayana msingi wowote. Hii ni baada ya madaktari pamoja na wanafamasia kupewa shilingi 20,000 huku wahudumu wengine wakipewa kati ya shilingi 5,000 na 15,000.
You are seeing the public health officers who are charged with the responsibility of carrying the dead bodies, going to trace through contact tracing. They are being grouped there in that line to get 10,000. While a dentist who is sitting in a Afya house or who is sitting in a Afya house and the clinics in hospitals, public hospitals have been closed for dentists, is getting 20,000. A pharmacist who will never come in contact with a patient infected with COVID-19 is getting 20,000. While a nurse who receives the patients, stays the longest with the patient, actually the last person to see the patient out of the hospital, is being told will get 15,000.
It is baseless and it is very myopic to say that the first person who sees the patient, when the patient comes in, is the one that should be paid more. It doesn't operate like that. The system doesn't operate like that. Every